Na hao mapresident wengine na wavunji chama yake. Raundi Ruto amechukua party leader, anaenda kuresign, anaenda AU. Chairman anaenda kuresign, anakuwa CS and others. ODM is dead. ODM is dead. According to Kenya. Haya, mambo ingine ya Babu Owino. Babu Owino, it's your time. Mtu asikwambie ati oh bado. Raila ukifuata Raila hawezi taka mtu kama wewe. A youth leader like you.
Wewe.
Uinuke. Babu, chukua, it's your time to take us as Luos to the table.
Huyu jamaa anapanga kupewa kofi. Unajua na
Tumekuwa kwa menu for the long time. It's our time to be on the menu. Tafuta marafiki, enda utafuta kijana wa Mathira Rigathi Gachagua. Tukuje 2022 tutume Ruto na Raila nyumbani once and for all.
Oh, in 2 minutes time nitasema hivi. The issue of Gen Zs and Raila Amolo Odinga. Let me make it very clear. You have got so many generations in this nation. Kuna generation X, kuna silent, kuna alphas, kuna millennials. So, in politics, nothing happens by accident.
Yenu ni gani?
The Gen Z movement was planned and contemplated somewhere towards ejecting government of Samoei Ruto outside the power. But I'm saying this, there is no organization in humanity,
Spika, wachana na yeye akuje kofi tu.
There is no organization. Haya. Haya, nasema hivi. The reason as to why there was the Gen Zs were revolting is because of the corruption in the government that we are, incompetency, and all the rest.
Huko jamaa kanakuwa kamezoea watu kwa floor. Mkuza mtaua.
And for this to be corrected, the Gen Zs were supposed to have a structure of their leaders so that if anybody can be incorporated in the government, so that we can have a better government, we could call it so. But a situation whereby
We usiku.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikiongea mambo ya Babu Owino na ODM. ODM is a party that has structure and leaders. And if you are a member of ODM who cannot toe line with the party policies, you are good to quit. And when Babu is able to quit, when Babu is able to quit politically, it's as good as to quit. And ODM as a party will stay as a party. Raila still remains our party leader, and ODM will stay until 2027 we shall compete for power. Thank you, Mr. Speaker.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimeona my colleagues hapa leo kwa bunge wamejaribu kupinga Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuambia hii bunge wazi leo. Na chenye utasikia leo hapa ndio chenye iko. Mr. Speaker, sasa hivi Raila ako na wisdom kuliko siku zozote zile alizaliwa hivi. Unaona wakati kama huu ni Raila ako na wisdom kubwa sana, Mr. Speaker. Na kama wewe ni mwanasiasa na unajua unataka kupiga siasa, tafuta Raila Amolo Odinga, kae karibu na yeye akunyunyizie wisdom. Because Mr. Speaker, ukiangalia hii nchi na vile hii nchi imekuwa, ukifuata historia ya hii nchi, kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, hao watu wanapinga Raila Amolo Odinga hata wangekuwa wamekufa. Kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, maana Raila Amolo Odinga ametoa vijana. Nimesikia rafiki yangu akisema ati Simba Arati achana Raila. Na, nani amejenga Simba Arati?
Raila.
Si Raila Amolo Odinga ndiye ameshika Simba Arati, akampatia constituency hapa, akamkampenia, akampatia mpaka gavana Kisii. Si Raila Amolo Odinga? Sasa kama we ni mwananchi wa Kenya, kama unajua unataka kuishi Kenya kwa muda unayofaa, wacha kupigana na Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, siasa ya Kenya, hata wewe uko na baba yako. Baba yako atoke nje kuja pigania demokrasia. Si mko na mababa? Si atoke nje kuja pigania demokrasia. Raila ameshang'ang'ana akapigana demokrasia, unaleta nyef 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 hapa.
Saa hii kelele mnapiga hapa ilikuweko zamani? Haikukuwa, mlikuwa mnashikwa, mnakanyagwa, mnawekwa ndani. Saa hii you can speak anytime you want, what you want and freely unaongea sababu ya Raila Amolo Odinga. And that is democracy. Enda Uganda, enda Uganda. Uone hata kama ni kunyamba ni shida.
Angalia kamera.
Enda hizi nchi zingine, but because of Raila Amolo Odinga, Gen Z wamepata hata hao ma Gen Z hiyo privilege walipata ya kuandamana. Hiyo platform imetengenezwa na nani?
Raila.
Hiyo platform ya kuandamana imetengenezwa na nani? Right, Gen Z walipata platform ya kuandamana sababu ya Raila Amolo Odinga.
Obiro
Sasa hiyo wanapiga nyef nyef ati Raila amehijack nini hapo? Tuende unegotiate huyo mtu alihijack huko.
Chapa.
So Mr. Speaker,
Na wewe hauna swali.
Una swali wewe? Kwenda huko.
Mr. Speaker, in as much as unaweza taka kupiga siasa, ningependa kuelimisha wabunge kuwa siasa ya Kenya, Raila akitoka na kwambia ndugu yangu, utatafuta baba yako, utatafuta mama yako, utatafuta shangazi yako, hakuna mtu ambaye ataweza kukutetea vile Raila Amolo Odinga ametetea wananchi.
Baba yangu Ai.
Exactly.
Baba yangu naye
Raila na amevaa nguo ya kampuni ya Raila Odinga.
So Mr. Speaker, hata kama baba yako anatembea ni kiwete, hata kama mama yako ni kiwete, lakini alikulea, akakulisha, akakuzaa, Mr. Speaker, akakupatia muda, hiyo heshima unafaa kumpatia. The same way unafaa kupatia Raila heshima. Amelea hii nchi kidemokrasia, amerisk maisha yake, amefanya nini yote kwa sababu tu ya wewe. Si lazima Raila kupatie pesa ndio uone amekutetea. Si lazima kupatie kazi ndio uone amekutetea. Si uone amekupatia school ndio uone amekutetea. Amerisk maisha yake akikutetea na ukakuwa mtu leo kwa sababu ya kisiasa. Some of us here are growing politically because of platform Raila amefanya nini? Amejenga multipartyism. Imeleta nani? Raila Amolo Odinga. So you can have many parties in this country because of him. Mr. Speaker, finally nikimaliza, just nikimaliza kwa mambo ya Babu Owino. Mr. Speaker, nataka kuambia wabunge wa hapa leo kuwa Mheshimiwa Babu Owino ni mwanasiasa tena kijana hodari sana, lakini in as much as anataka kugrow kisiasa, asikuwe na mbio, akwe polepole, atafute mawaidha kutoka kwetu, kutoka kwa wanasiasa wengine, alafu ajikuze polepole, lakini akuwa na mbio atapotea haraka sana. Na mimi na marafiki zangu wale wanadanganya Babu Owino ati ametosha asimame presidency. Mr. Speaker, nakwambia hao watu wasidanganye Babu Owino. Babu Owino bado hajatosha kusimama president at the moment. Tumpatie ni muda, is a very vibrant politician. Tumuelimishe, atupatie nafasi ya kuuliza maswali, akae na chini aangalie vile siasa inaenda, alafu wakati wake itaiva tu. Itafika tu na sisi tutapatia support ili na inayofaa. Lakini at the moment, Mr. Speaker, asijidanganye anaweza tengeneza chama yake, na kama anajua anaweza aresign kwa ODM leo. Akisha resign kwa ODM, akuje Embakasi East hapa na chama yake, asimame against ODM, tuone kama atawin. Akiwin tunajua yeye ni mtu, lakini kama bado tumkuze, akuwe kijana mzuri, akuwe kijana shupavu na akuwe na elimu ya kutosha za kisiasa. Na ningependa kumwomba huyo Babu Owino atafute mtu kama Raila Amolo Odinga ambaye amekomaa kisiasa. Unajua Mr. Speaker, hata kwenye ushago baba yako si ndio mlezi wako peke yako. Kuna mababu pale, majirani ambao wanakukuza. The same way also it happens in politics. So anafaa kutafuta wanasiasa wengine wamkuze, wamwelimishe, hata kama mwanasiasa mzuri, lakini msimdanganye ati ametosha mboga sahi, sahi bado na bado ni mchanga sana. Asante.
Songa songa.